Karibu tena wapenzi watazamaji. Kabla hatujaweza kuendelea mbele, ninakuomba uweze kuchukua sekunde yako 1, 2, 3 umsikilize huyu kaka, ana ujumbe kuelekea kwa serikali, ujumbe ambao ana explain na kuexpress yale machungu ambayo anapitia.
Gachagua, Deputy President, this is for you. I'm a senior driver. Kutoka 28 nimekuwa driver. But saa hizi mimi nalala chini hapa. Hapa hapa unaona hapa. Sina blanketi, sina nini. Hapa nalala hapa. Gachagua, when you talk, I'm 008/1. Gachagua, this is direct to you. Na sikuogopi. I'm telling you this. When you promised me, you promised the Kikosi 100 days. You failed us as police officers. Na sikuogopi. It's hard. Mimi niko na nimetrain being a police officer for the last 12 good years as a driver. Driver kutoka Isiolo, Sir Steve Balongo ako alikuwa PDO, PDE wapi, nimeendelesha sa nini Kanyere, Joseph Kanyere, a very senior police officer a very senior officer in the government. Na mimi hata corporal sijapata. Do you think it's worth? Gasia. Yani because mimi sina mtu kutoka Karatina anaweza nishika mkono nipate corporal ama nipate the next rank. I'm just useless. In regardless of being a senior police officer, a driver for 14 good years kwa hii kikosi. Do you think that is worth? Kwa Kikuyu tutasaidika saa ngapi? Tukateithika rĩ? You are in the government. Uhuru was there. Sisi kama police officer, sisi tuko chini, tutasaidika saa ngapi? Think about it. Rethink about the decision we made. See, I don't vote and I will never vote. But usinisaidie mimi as mimi in my family, if you can help, just help my wife. My wife was there for me. She has been there for me. She will always be there for me. She is called Anne Wanjiru Mbugua. Just a mere school teacher, high school teacher, or Joro Secondary. Igisilit. Anne Wanjiru Mbugua. God bless you. Mama, I love you so much. But Gachagua, you should get this. Mimi sina mshahara. My wife have supported me for the last 7 good years because I don't have a salary. I have overcommitted myself. But Gachagua, God bless you.
Ni matumaini yangu wapenzi watazamaji kuwa mumeweza kuchukua muda wenu na kumsikiliza kwa makini huyu mwanapolisi, ule ujumbe ambao ameweza kupitisha. Ni ishara kwamba huyu afisa wa polisi ameweza kufika mwisho na ameona ni heri hata aweze kupoteza kazi ili mradi ujumbe wake uweze kufika kuelekea kwa serikali kwa niaba ya maafisa wa polisi wengine ambao wanapitia hali kama yake. Umeweza kusikia alianza huduma zake kama dereva ambaye ni afisa wa polisi mwaka 2008, lakini mpaka sasa hivi hajaweza kupata cheo chochote. Afisa wa polisi kama huyu kuja kuongea hivi, Eva ameweza kufika kikomo, amefika mwisho. Na unajua visa kama hivi ndivyo vimeweza kusababisha visa wengi wa polisi hapa nchini kuweza kujitia kitanzi, kujipiga risasi ama kupiga wenzao risasi. Lakini huyu ameamua kwamba sitaweza kuelekea kwa hiyo njia, wacha nisungumze moja kwa moja kuelekea kwa serikali. Kabla tujaweza kuliangazia hili kwa undani, chukua sekunde yako moja mbili ukapiga subscription, ulike video, bonyeze kengele, alafu tuweze kushare ama uweze kushare kanda hii kuelekea kwa group 1 2 3. Karibu tuweze kusonga mbele. This message Was directed direct to Rigathi Gachagua. Kwa sababu gani? Huyu afisa wa polisi ameweza kumpoint out Rigathi Gachagua kwa sababu chini ya utawala wa Rais William Samoei Arap Ruto, Rigathi Gachagua amekuwa akisikika akisema kwamba serikali hii ni ya shareholders, kwamba watu wa Mlima Kenya kwa sababu wao ndio waliweza kupiga kura kwa wingi, wao ndio watakuja kufaidika in terms of maendeleo, in terms of promotion, lakini hilo halijaweza kutendeka. So huyu afisa wa polisi anajaribu kutuambia kwamba yale ambayo Rigathi Gachagua anazungumza na yale ambayo ameweza kutimiza ni kama usiku na mchana, kwa sababu vyote viwili haviwezi vikakutana. Unanielewa? Ni ishara kwamba Rigathi Gachagua tangia alipoweza kuingia mamlakani, kando na haya maneno ambayo amekuwa akikula kwamba hii serikali ni ya shareholders, hamna kitu ambacho ameweza kukitimiza chini ya utawala wa Kenya Kwanza, kwa sababu huyo afisa wa polisi ni Mkikuyu na Rigathi Gachagua ni Mkikuyu. Rigathi Gachagua amekuwa akisikika kwamba hii serikali ni ya Kikuyus, yani ya shareholders, wale ambao waliweza kupiga kura ndio watakuja kufaidika in terms of promotions and in terms of maendeleo, lakini hilo limekuwa ni kinyume. So ujumbe ambao huyu afisa wa polisi anajaribu kupitisha kuelekea kwa Rigathi Gachagua ni kwamba Mr. Rigathi Gachagua, jaribu kuzungumza machache na badala yake tuonyeshe yale ambayo umeweza kuyatimiza. Iwapo ungewaambia Wakikuyu kwamba kwa sababu hii serikali ya Kenya Kwanza ni ya shareholders na nyinyi ndio mliweza kupiga kura kwa wingi, tumewapea promotions, tumewapea barabara, na aweze kutuonyesha zile barabara, ingekuwa ni jambo nzuri. Lakini Gachagua anasema kwamba hii serikali ni ya shares, lakini hamna watu ambao wanakuwa promoted kama hao maafisa wa polisi wenye wanalia. And these are the same officers wenye kipindi cha maandamano Raila alikuwa anajaribu kuandamana akiwaambia kwamba ninataka niweze kuwatetea, mishahara yenu iweze kuongezwa, pale ambapo mnalala paweze kukaa pazuri, lakini unapiga Raila Odinga tear gas. Umeweza kuona huyu afisa wa polisi mahala ambapo analala, ni ishara kwamba they are underpaid. Hajaweza hata kupewa cheo akuwe constable. Constable kipindi ambapo amekuwa hiyo constable, mshahara wake ukae raised kidogo. So ujumbe wa kwanza ambao huyo afisa wa polisi alikuwa anapitisha ni kwamba Rigathi Gachagua should speak less to the public, na badala yake aweze kutuonyesha maendeleo ambayo ameweza kuyafanya. Jambo la pili ambalo huyo afisa wa polisi kwenye hii kanda yake ambayo umeweza kuisikia hapo, ambalo alikuwa anapitisha kuelekea kwa serikali pamoja na kuweza kupitisha kuelekea kwa wananchi, ni kuonyesha how mere Kenyans are struggling with this life in Kenya Kwanza regime. Just imagine huyu ni afisa wa polisi mwenye anapokea mshahara kila mwezi, lakini ako kwenye ile state. What about Mkenya wa kawaida mwenye hana kazi, anapitia maisha yepi? Huyu afisa wa polisi ameweza kwenda up to an extent na kutuambia kwamba mtu ambaye anamshukuru kwa kuweza kumsaidia ni mke wake ambaye ni mwalimu wa shule ya upili. Inaonekana kwamba mshahara wa huyu afisa wa polisi ni kiduchu, na huyu afisa wa polisi alikuwa anajaribu kuchora taswira ambayo Wakenya wa kawaida wanapitia hapa nchini in terms of cost of living, jinsi ambavyo Wakenya wa kawaida wana struggle kuweza kupata mkate wa kila siku, kuweza kupata angalau unga kwa nyumba. Na nielewa. Vile vile huyu afisa wa polisi anajaribu kutueleza kwamba ule mshahara ambao anapata, kitu ambacho kinachukua pesa nyingi ni taxes.
Kwa sababu kama sio taxes ambazo hii serikali ya Bwana Ruto imeweza kuleta nyingi, huyu afisa wa polisi angekuwa analala kwa veranda jinsi ambavyo analala kwa veranda. Yeye peke yake ameweza kutuhakikishia kwamba analala kwa veranda na serikali haijaweza kumpandisha cheo. Na Gachagua hako hapa anasema kwamba serikali ni ya shareholders. Na nielewa mtazamaji wangu. Jambo la mwisho ambalo huyu afisa wa polisi alikuwa anajaribu kupitisha kuelekea kwa wananchi pamoja na serikali ni kwamba kuna upendeleo kipindi cha kuweza kupandisha maafisa wengine vyeo hapa nchini, kwa sababu unasikia anatuambia kwamba amehudumu since 2008. Ukisubtract na 2024 ni miaka zaidi ya 12, lakini hajaweza 12 ama 16, lakini hajaweza kupata any promotion. Unaweza ukapata afisa wa polisi wengine ama walimu wengine ama madaktari wengine ama mtu yeyote yule kwenye serikali ya Kenya ambaye anafanya kazi kwenye serikali ya Kenya na ako na godfather kule mbele, anafanya kazi for only 2 months, anapandishwa cheo. Lakini huyu afisa wa polisi amefanya kazi for 16 good years, hajaweza kupata promotion. And you expect huyu afisa wa polisi aweze kuchunga amani hapa nchini. You expect huyu afisa wa polisi aweze kulinda wananchi. Unajua visa kama hivi ndivyo vinachangia mpaka maafisa wa polisi wanaingia moja kwa moja, wanaingilia kwenye tasnia ya wizi, kwa sababu unapata kwamba mshahara wao ni kidogo tena zaidi. Anyway, sitaki niongee mengi. Umeweza kupata maelezo yangu, umeweza kupata maelezo ya huyu afisa wa polisi kwamba serikali kipindi ambapo inapandisha vyeo maafisa wa polisi ama mfanyakazi yeyote wa serikali, unapandishwa cheo ikiwa uko na godfather kule mbele, ikiwa uko na mtetezi kule mbele. Unanielewa? Sijui wazo lako ni lipi, sijui ungemwambia nini huyu afisa wa polisi baada ya kuweza kuzungumza haya. Na je, huyu afisa wa polisi ataendelea kusalia kwenye kazi yake baada ya kuweza kuzungumza haya ama ataenda kufutwa kazi? Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi. Na kwa wale ambao wanajiunga nasi kwa mara ya kwanza kabisa katika kituo chetu nambari 1 cha Kenyan Media, ingekuwa ni vizuri uweze kupiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa group moja peke yake. Na vile vile mtazamaji wangu, ikiwa unatutizama kutoka rubaa za kimataifa, kama upo nje ya taifa la Kenya, hata kama uko Tanzania, hata kama uko Uganda, uko Saudi Arabia, Katari, uko USA, uko Canada, uko Australia, uko Ethiopia, ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutufahamisha maeneo ambayo ulipo, maeneo ambayo unazidi kupokea updates zetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Tupatane kwa kanda ijayo.